Want to introduce you the topic that we will be discussing today. Topic yetu inatuhusu wa diaspora ambao tunaishi huku. Nazungumzia specific diaspora wa Marekani. Topic yetu ni nyeti, very nyeti. Yaani napigia mstari kabla sijaanza kuizungumza kwa sababu I really need us, including myself, to really pay attention. The topic is about diaspora and life insurance. Life insurance kama bima ya maisha. Sisi wa Tanzania tunaoishi huku ughaibuni tunaichukuliaje hiyo? Tunaichukuliaje hiyo? Tunaona umuhimu gani wa kuwa? Je, unaona wewe unayenisikiliza ndugu yangu, unayo? Kwanza tuanzie hapo, unayo? Na kama hauna, ni vitu gani vinakufanya mpaka dakika hii uone huna sababu ya kukata bima ya maisha? Why up to this time you are living without a life insurance? Is it something luxury to you? Is something maybe you think is just by the way? Kwa hiyo ndio sababu yetu ya sisi for leo kukutana hapa kudiscuss. Unajua we are here as we are discussing from Let's Talk na AJS. Tuna discuss mambo yanayotuhusu sisi as wanajumuiya. So naomba nimkaribishe dada Zawadi Sakapala aweze kutuelezea kidogo una maelezo gani kuhusu the life insurance na sisi wana diaspora.
Mimi kwanza ningependa nielezee, najua Dr. V na dada yetu hapa wao wame specialize na they gonna go in the detail on a specific aina za insurance na nini. Personally nilikuwa tu nataka kuelezea kama mwana diaspora, niko naishi hapa Marekani zaidi ya miaka 20. I think ki culture, yani I don't know, tuseme labda ni Kiafrika, kuzungumzia kifo unaona kama vile labda wewe unaniombea, au hata ile topic yenyewe inaonekana kama vile sio mazungumzo mazuri ya kuongelea. Kwanza wewe ukifa itakuwaje, maziko yako yatakuwaje, nani anataka awepo, shilingi ngapi? Yaani ni topic ambayo watu yani kimila na desturi hatupendi sana kukiongelea wazi kabla. Yani kama mtu anasema, unaniwekea uchuro, umeona, yani unanichulia nife. Kwa hiyo hicho I think ndio kitu cha mwanzo ambacho mara nyingi nahisi au naona kwamba watu wanaona hiyo topic hawako comfortable kuielezea. Lakini kwa kuishi hapa DMV tunafanya kama community, msiba ukitokea, wanaangalia je, huyo mtu ana insurance au ana, au kama hana anaomba as a community, tunaungana pamoja, tunamchangia, tunazika. Kwa hiyo kama either uwe mwanajumuiya sio mwanajumuiya, nazungumzia hapa kwa DMV means District of Columbia, Virginia and Maryland. Ndo desturi zetu kwa watu ambao tunakaa hapa tunafanya. Lakini vile vile kuna watu wenye privately kama kikazi wanakuwa na hizo life insurance. Lakini kama kwa Watanzania, kwa sababu ni desturi yetu hiyo ni kuzikana, ndio maana unahisi kama vile wengine sio kwamba wanaona hawana umuhimu, wanasema mimi nishakufa kwani itakuwaje? Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba wanaobaki sasa. I think ni topic nzuri kwa leo umeamua kuiongelea ili sasa tujue jinsi gani tunaweza tukaiongea mapema bila kuwa kama tabu, na kwa wale ambao nakufa ni kupo, kwa sababu definitely unazaliwa unakufa, ila hamna mtu lini anajua atakufa lini. Na kwa society ya kwa huku I mean, tunaoishi nje ya Tanzania, kwa Marekani, kifo tu peke yake kwamba labda mwingine anasema mimi nataka mnisafiri Tanzania, nisafirishe mwili wangu Tanzania, wengine wanataka kuzika hapa, lakini vyote hivyo kuna gharama. Kwa hiyo ni vizuri at least umeweza kuielezea ili sasa tujue ni vitu gani ambavyo kwa wana diaspora au tunakwama wapi, kwa nini ikitokea hii topic hatupendi kuiongelea, na kama tukiongelea tunaiongeleaje. So I think that's what I would say.
Asante sana, asante dada Zawadi. Mimi nafikiri napenda niongezee tena hapo na ninakuongezea kwa swali la uzushi. Umeona eh? Kabla hatujawakaribisha the specialist, our specialist kuhusu masuala haya ya life insurance, si ndio? Binafsi nikijaribu kulifikiria hili swala, it's very unfortunately, na ndio kama ulivyo mention kuhusu culture yetu, jinsi tunavyolitazama swala la kifo, which is really true. Lakini nilikuwa nafikiria Katika kufikiria tu katika ujamii, nasema hivi, ndugu zangu wana diaspora, nyinyi wenzangu, si ndio? Hauwezi kuita hili swala kama ni selfish, umeona? Kwa sababu kama dada Zawadi hapa alivyosema, labda mtu anakuwa na ile attitude anasema, well, mimi nitakuwa nimeshaondoka, mtaufanya huo mwili mnavyotaka. Lakini don't you see that is a selfish? Umeona? Kwangu mimi, I'm sorry, naweza kuwa naongea hivi labda ikawa too harsh, lakini I feel like it's a selfish ambayo you only think about you and you really don't care kwa sababu you are not there. So I'm giving a quick this example, then I'm gonna, kama dada Zawadi ana anything to add, or then we'll refer to our specialist kuhusu swala la insurance. Lakini don't you, hamuoni kwamba tuna struggle now? Mimi nazungumzia katika upande wa community, si ndio? Kwamba tunapopata hili tatizo, kwa mtu yule aliyokuwa na attitude ya I don't care, mimi nitakuwa nimeondoka. Lakini ukumbuke tunaacha familia nyuma behind. Kwa hiyo sisi sababu yetu ya kuileta hii conversation ni kuweka hii mambo yetu behind na kuwa considerate na kuwa really more serious. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba don't take it these messages, ujumbe tunaopata kutoka kwa wengine, as a defensive mode. So dada Zawadi, kama kuna kitu chochote labda hapo nilivyokuwa nimesema kimetrigger, unaweza kusema au tunaweza kuanza vile vile after that tukaanza na wenzetu.
Yeah, kitu ambacho kimetrigger ni kwamba kwenye ni kama sio kama ni mazoea, lakini vile vile tusijilaumu sana. Yani sitaki kwamba tujilaumu sana kwamba maybe kwa sababu kumbuka sisi tumekuja hapa Marekani, nazungumzia kwa diaspora ambao tuko nje ya Tanzania kwa Marekani, ni kama ni first generation, si ndio? First generation kwamba ndo kwanza baba zetu bado wako nyumbani au wako nyumbani, mimi wako Tanzania. Kwa hiyo vitu vingi tunajifunza as we go. Umenielewa? Kwa hiyo hamna mtu kwa hao wengine, let's say tuseme Waafrika wenzetu wengine, West Africa, let's say wa Nigeria, wa Ghana, wako hapa labda second and third generation. Kwa hiyo ina maana baba zao washakaa hapa, wakapata labda matatizo sisi ndio tunayopata sasa hivi. Kwa hiyo baadaye hiyo generation ikija washajifunza. Kwa hiyo maybe tusijishukulie sana kama selfish too much kwa sababu ndio tunajifunza, umeona? Kwa sababu sisi kwetu hiyo culture tulivyokuwa wadogo hatukuzaliwa kuona kwamba make sure unakuwa na life insurance. Na life insurance kwa shilingi ngapi? Je, wewe ukifa watoto wako wanaweza kuishi maisha ambayo ulikuwa unaweza ukaishi? Kwa sababu tulikuwa ndio hivyo, unaelewa eh? Yes, hatuna haja kuinvent the wheel, lakini somehow we should not put too much hard on ourselves, lakini at the same time inabidi tujifunze. Kwa hiyo na maana hii topic yako as AJS ni very good kwa sababu ni moja sasa ya kujifunza kama sisi ni first generation wa hapa Marekani. Unajua ukiwa Rome, fanya kama wanavyofanya Rome, si ndio eh? Kwa hiyo sasa tuache vile vitu ambavyo labda vya nyumbani, zile tabu kuona kwamba, kwa sababu hata mke na mume unaanza kumwambia jamani, unaonaje sisi life insurance? Mtu anasema kwani unataka kufanya nini? Umeona? Alafu unajua life insurance zako zinakuwaga na hela kidogo. Kwa hiyo akai kusema au unataka uniue hili. Kwa hiyo unakuwa hata unaogopa kama ukweli nia yako kwamba unafikiria na watoto. Kwa hiyo tuanze kidogo kidogo na sisi kuzitoa hizi yani huo wasiwasi kwanza. And then tunajifunza kutoka hapo. Kwa hiyo somehow we just have to balance.
Okay. So Bi Zawadi hapa anawatetea huko jamani kwamba jamani nyinyi sio selfish, lakini it's about time tuweze ku take it serious. Umeona hii tunavyoongea hivi ni including ourselves, kwamba tunajieleza na sisi wenyewe. Kama kuna vitu ambavyo sijaviweka vizuri, ni wakati wa kusaidiana, na tunakuwa tunasaidiana not only familia, tunasaidiana vile vile katika wana community. Si mnaona jamani, ndugu zangu, tunavyohangaika ku raise last minute emergency funds. Unaona unachukua muda wiki and wiki before mwili haujasafirishwa na familia inabaki kule inasubiria, inakuwa stranded. Kwa hiyo sisi tumebahatika, tumekuja huku, tumepevuka zaidi katika nchi ya huku, tunaona kabisa watu wenzetu wanavyofanya. Kwa hiyo inabidi kidogo jamani tukamatane mashati, si ndio? So again, just in case if you're just tuning in, this is Anna all the way from Let's Talk na AJS. Tunakuletea kipindi hiki Cha wanadiaspora na life insurance, wanadiaspora na bima ya maisha. Kuna umuhimu gani? Tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kujirekebisha na kuona umuhimu wa life insurance?